Fanikiwa. Usimdharau mtu ukijua atoinuliwa, maana atoaye riziki siyo mwanadamu, maana atoaye riziki ni Mungu peke yake. Mwenye kubariki ni Mungu pekee, maana atoaye riziki ni Mungu peke yake. Usimdharau usiyemjua, hujui atakusaidiaje. Usimdharau usiyemjua, haijalishi ni mazingira gani anayopitia. Usimdharau usiyemjua, wewe usimdharau usiyemjua, hujui atakusaidiaje. Usimdharau usiyemjua, hujui atakusaidiaje.
Yusufu alikuwa kijana mdogo sana, alivyoeleza ndoto kwa familia yake, wakamwonea wivu, wakamwona hawezi, wakamdharau, yeah. Wakamwona kama anawasumbua tu, wakamwona kama anawapigia kelele, wakamdharau, wakamdharau, wakapanga wamuuze kwa wapita njia, wakapanga wamuuze kwa wafanyabiashara. Katika utumwa huko Bwana kampandisha viwango, katika utumwa huko Bwana kambariki. Kutoka kwenye kudharauliwa akawa waziri mkuu. Waliomdharau wote wakampigia magoti, nawe huyo huyo unayemdharau utampigia magoti. Hicho kikali kidogo dogo kinakupa jeuri, kinakufanya unadharau.